Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimae Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kunahitaji umakini mkubwa sana kama itaonekana kuna haja ya kuligawa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Akiendelea kuongea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, shirika letu la umeme nchini linafanya kazi kubwa, linazalisha, linasafirisha na linagawa umeme kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Inapotoka kufanya jukumu la aina hii, inabidi tuangalie sana usalama wa taifa letu, inabidi tuangalie kwa umakini hasa katika kugawa haya makampuni ya kuzalisha umeme, kusafirisha na kugawa umeme kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Inaweza kutokea mahali mnahitaji umeme mwingi kwa kazi fulani, lakini kampuni moja ikagoma kupeleka kwa sababu zake. Akiendelea kuongea, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo jijini Dodoma akijibu swali la mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu. Tarimba aliuliza ni kwa nini serikali haioni haja kuigawa TANESCO katika makampuni matatu ya kuzalisha, kusafirisha na kugawa umeme, kwa vile shirika hilo hivi sasa limeelemewa na kusababisha matatizo ya umeme kila mahali. Akifafanua suala hilo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa, maji yako ya kutosha na uzalishaji unaendelea kwenye gesi, uzalishaji unaendelea na hata maeneo mengine kama mafuta, uzalishaji nako pia unaendelea. Changamoto ni miundombinu iliyopo kwenye maeneo haya ya kuzalisha. Tunawapa kazi wafanye utafiti na waone nani anafanya na nani afanye kazi hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuna uhitaji umakini mkubwa sana kama inaonekana kuna haja ya kuligawa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Na taarifa kutoka Iringa, jeshi la polisi mkoani Iringa linafanya uchunguzi upelelezi dhidi ya watuhumiwa wa wizi wa fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi bilioni 2 mali ya kampuni ya Selcom Paytech Limited. Wakala wa Selcom aitwaye Tyson Kasisi wa Iringa kupitia huduma ya Selcom Pay isivyo halali alihamisha fedha kwenda namba mbalimbali za simu na kisha kuchukua taslimu kupitia wakala wa huduma ya kifedha za mitandao mbalimbali ya simu pamoja na akaunti za kibenki. Wizi wa fedha hizo ulifanyika kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Iringa, Dar es Salaam pamoja na Morogoro kati ya tarehe 9 hadi tarehe 27 Novemba mwaka 2021. Baada ya wakala huyo Kasisi kufanikiwa kuchezesha mfumo wa kielektroniki wa Selcom Pay unaomilikiwa na kampuni ya Selcom Pay Tanzania, wakala huyo wa njia ya udanganyifu alianza kujitumia fedha pamoja na kuwatumia watu wengine kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu. Walifanikiwa kuiba kiasi cha shilingi milioni 900 kutoka kwa watuhumiwa washiriki wa uhalifu huo ambao walipokea sehemu za kifedha hizo kwa njia ya kuzificha katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi na mashambani. Kiasi cha fedha hizo tayari jeshi la polisi limekwisha fanikiwa kuzikamata. Ni taarifa kutoka mkoani Iringa. Jeshi la polisi mkoani Iringa limefanya uchunguzi na upelelezi dhidi ya watuhumiwa wa wizi wa fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi bilioni 2 mali ya kampuni ya Selcom Paytech Limited. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Hassan Abbas amesema serikali iko pamoja na msanii Profesa J ambaye kwa sasa ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Anayesema haya baada ya kumtembelea huko hospitali. Ilikuwa ni faraja japo huzuni, kwani bado yupo kitandani. Nilipomtembelea kumuona, nilizungumza naye na madaktari bingwa na makini ambao nchi yetu imepata kuwa nao wakiendelea na matibabu, wanavyomhakikishia bila tashtiti yoyote unaendelea kupata nafuu. Serikali iko nawe katika kila hatua ya matibabu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Hassan Abbas amesema serikali iko pamoja na msanii Profesa J ambaye kwa sasa ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na taarifa kutoka kamati ya bunge na masuala ya ukimwi imebaini ongezeko la matumizi ya vidonge vya kuzuia mimba kwa wasichana hasa wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 24, ambapo licha ya kuwa na lengo la kuzuia mimba, matumizi ya vidonge hivi ambavyo vimekuwa vikiuzwa kwa bei ya chini imebainika yamechochea maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi.
Kamati imeeleza kuwa baadhi ya wasichana wamekuwa wakiogopa zaidi mimba kuliko maambukizi ya VVU, na hivyo wamekuwa wakitumia vidonge vya P2 kama njia mbadala ya kuzuia mimba na kuacha kutumia kondom, ambapo zingewakinga dhidi ya maambukizi ya VVU, magonjwa ya ngono na hata athari za mimba. Ili kukabiliana na tabia hii, kamati imeshauri kwamba wakati wa kuuzwa kwa dawa hizi za kuzuia mimba P2 ni vizuri zikauzwa pamoja na kondom kwa lazima, ili wawezeshwe wasichana kuwa na tabia ya kutumia kondom hivyo bila kunyanyapaliwa, kwani uzoefu unaonyesha kwamba iwapo watakuwa na hizo kondom basi wasichana wengi watazitumia ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Ni taarifa kutoka kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi imebaini ongezeko la matumizi ya vidonge vya kuzuia mimba kwa wasichana hasa wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 24, ambapo licha ya kuwa na lengo la kuzuia mimba, matumizi ya vidonge hivi ambapo vimekuwa vikiuzwa kwa bei ya chini vimebainika vimechochea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika tanzia, Daktari Mwele Ntuli Malecela aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO anayeshughulikia magonjwa yasiyopewa kipaumbele afariki dunia. Mmoja wa ndugu wa marehemu William Malecela amethibitisha taarifa za kifo na kusema ni kweli amefariki hospitalini Geneva, Switzerland. Alikuwa anasumbuliwa na kansa na msiba utakuwa jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Daktari Mwele Ntuli Malecela aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO anayeshughulikia magonjwa yasiyopewa kipaumbele afariki dunia. Na taarifa kutoka nchini Angola. Angola yadai kurejesha zaidi ya dola bilioni 11.5 zilizokuwa zimeibwa serikalini. Waziri wa sheria nchini Angola Francisco Queiroz amesema ndani ya miaka mitatu iliyopita serikali imerejesha mali na fedha zilizofikia dola za Kimarekani bilioni 11.5 zilizoibwa kutoka serikalini kufichwa katika mataifa mbalimbali yakiwemo Uswisi, Uingereza pamoja na Singapore. Baada ya kuingia madarakani mwaka 2017, Rais João Lourenço alizindua mchakato wa kupambana na ufisadi ili kurejesha mali ambazo zilizishuku zilifujwa chini ya mtangulizi wake Jose Eduardo dos Santos. Kwa mujibu wa Waziri Queiroz, mamlaka imefungua mashtaka 715 ya jinai kwa ufisadi, ulaghai, ubadhirifu na uhalifu mwingine wa kifedha. Ni taarifa kutoka nchini Angola. Waziri wa sheria nchini humo Francisco Queiroz amesema ndani ya miaka mitatu iliyopita serikali imerejesha mali na fedha zilizofikia dola za Kimarekani bilioni 11.5 zilizoibwa kutoka serikalini na kufikishwa katika mataifa mbalimbali yakiwemo Uswisi, Uingereza pamoja na Singapore. Na katika michezo na burudani, katika mwendelezo wa ligi kuu ya nchini Uingereza, timu ya Liverpool majogoo kutoka kule Anfield wamefanikiwa kumcharaza Leicester City goli 2-0. Liverpool iliyoingia kwa machachari makali huku wachezaji wake wawili wakitoka katika AFCON. Huyo ni Mo Salah kutoka taifa la Egypt huko Misri baada ya kurejea katika klabu hiyo ya Liverpool. Sadio Mane, mtaalamu mwingine huyo aliyotoka katika nchi ya Senegal na aliyefanikiwa kubeba kombe hilo la AFCON, naye amekwisha rejea nchini Uingereza na kujiunga na klabu yake ya Liverpool chini ya kocha mtaalamu akitokea taifa la Ujerumani, huyo ni Jurgen Klopp. Klopp aliwapokea wachezaji hao Sadio Mane na Mo Salah katika klabu hiyo kwa mbwembwe nyingi baada ya Mane kufanikiwa kushinda taji la AFCON huko Afrika nchini Cameroon katika jiji la Yaounde. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi.